Yes, e bwana, tumeona teaser ya Konde akiwa na Mfalme King Kiba, mmoja kati ya kolabo ambao nilisema huu ni wakati sahihi wa kutoka, ambao ilishafanywa na niliangalia wakati gani mzuri wa kutoka, na Mfalme aliniambia, Mwijaku, uko wakati wa kutoa nyimbo na uko wakati wa kutoa mziki mzuri na iko wakati wa kukaa kimya. Sasa huu ni wakati wa kutoa wimbo mzuri, ndio wakati wake. Najua kolabo hii ya Ijumaa ambapo Konde na Mfalme King Kiba wametangaza wanaachia goma lao hili. Tazameni chokochoko za Mwambino sasa. Tazameni chokochoko za Mwambino. Atataka kufanya chokochoko au chote upepo. I'm telling you. Kama sio yeye, atawatuma wachambuzi wake. Kama sio wachambuzi wake, atawatuma wanawake zake. Kama sio wanawake zake, atawatuma ndugu zake. Kama sio ndugu zake, atawatuma wapwa zake au watoto wake. Niwaambieni mpaka Ijumaa kama hajafanya chokochoko yote, wallahi na pia mnipige mawe mpaka nife. Lakini la pili nikwambie, ujio wa goma hili la Konde pamoja na Mfalme King Kiba ndo tunakwenda kuzika ndoto za Mwambino kwenye mziki. Niwaambie, tunakwenda kuzika ndoto za Mwambino kwenye mziki. Sababu zangu mbili. Sababu ya kwanza, ameshamaliza collab, wasanii wengine wote wamegombana nao, haishi nao vizuri. Hilo kama mkijua. Kuna wasanii haishi nao vizuri, hawataki kabisa kumsikia. Mfano mzuri, mtu kama Jay Melody hataki kumsikia Mwambino kwa namna alivyomfanya. Ameanza kurudi, kasafisha nyota zake, kapiga dua, kaanza kurudi. Kwa hiyo jiulize, atafanya collab na msanii gani? Hakuna msanii ambaye anaweza akafanya naye kazi collab na akakubali. Usiku saizi saa 7 China hapa nimeamua kuamka kuweka sawa hizi historia ili baadaye Mwambino atapokuja na chokochoko zake mjue Mwijaku na mjua Mwambino kama tebo ya 10. Ujio huu kama Ijumaa una shughuli airisha, kama una kitchen party airisha, kama una harusi airisha, kama una shughuli yoyote, na iko haja kuiomba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama akiwa Urusi, tumuombe Ijumaa iwe siku ya mapumziko kwa sababu ya mapokezi tu ya King Kiba akiwa na ndugu yangu Konde Boy. Tuwapokee, iwe heshima kwa wasanii wakubwa wanapofanya ngoma moja ya kitaifa, na huenda hapa kwenye nyimbo ndio tukapata national anthem ya Gen Z hapa. Call me DC Mwijaku, nikichambua kutoka moja kwa moja juu. Nilikuwa nimelala saa 7 na dakika 25, nimeamka kwa sababu ya kuweka historia sawa. Expensive life.